إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنه قد فاز المتقون. Enyi watu waja wa Allah, awali yoyote naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni ndugu zangu katika imani, katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika jambo la kumcha Allah jalla wa ala ni jambo ambalo wamefaulu wale ambao watakaokuwa na sifa hiyo, sifatu taqwa. Laqad faza almuttaquna fi dunya wal akhirah. Kwa kupitia sifa ya uchamungu, kwa kupitia sifa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujiweka mbali na makatazo yake, kadhalika kuyafanya maamrisho yake Allah jalla wa ala. Kupitia sifa hiyo wamefaulu wale ambao waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mazungumzo yetu ya siku hii ya leo, tutazungumza kuhusiana na fadhailu yaumil jum'a, kuhusiana na fadhila, kuhusiana na fadla na ubora, kadhalika mambo matukufu yanayopatikana katika siku ya Ijumaa, wa adabuhu, pamoja na kuzungumzia baadhi ya adabu za siku ya Ijumaa. Laqad rawa al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: khayru yawmin tala'at fihi ash-shamsu yawm al-jum'ah, fihi khuliqa Adam وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها، ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. رواه مسلم في كتاب الجمعة. Amepokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, khairu yawmin, siku iliyo bora zaidi, khairu yawmin, siku iliyo bora, talaat alayhi shamsu, siku ambayo jua limechomoza katika siku hiyo, siku ambayo jua limechomoza ndani ya siku hiyo ni yaumul jum'ati, ni siku ya Ijumaa. Siku iliyo bora zaidi, siku ambayo jua limepata kuchomoza katika siku hiyo ni siku ya Ijumaa. Ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fihi khuliqa Adamu, ndani ya siku ya Ijumaa ndiyo siku aliyeumbwa Adamu.
Fihi udkhila aljanna, na ndani ya siku ya Ijumaa ndiyo siku aliyoingizwa peponi. Wa fihi ukhrija minha, na ndani ya siku ya Ijumaa ndiyo siku aliyotolewa katika pepo. Wala taqumu saatu illa fi yaumi aljumaa, na wala qiyama hakitosimama isipokuwa siku ya Ijumaa. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akitueleza na akitufundisha, akituthibitishia ya kwamba siku iliyo bora binisbati ayami al-usbu', kwa mnasaba wa siku saba katika wiki, ni yaumul jum'ati, ni siku ya Ijumaa. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufunza na kutuambia ya kwamba katika siku saba katika wiki nzima, siku iliyo bora zaidi katika siku hizo ni siku ya Ijumaa, kwa sababu ya yale matukufu yanayopatikana katika siku hiyo. Akataja baadhi ya hayo. Ndani ya siku ya Ijumaa ndiyo siku aliyoumbwa Adamu, na ndani ya siku kama hiyo ndiyo siku aliyoingizwa peponi, na ndani ya siku kama hiyo ndiyo siku aliyotolewa peponi, na siku ya Ijumaa ndipo kiyama kitasimama, alqiyamatul kubra. Wakadhalika mimma yadullu ala fadli hadha alyawm annahu kaffaratun lidhunub. Kadhalika, enyi ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo yenye kujulisha ubora wa siku hii ya Ijumaa ni kwamba siku hii ni kifutio cha madhambi yaliyopo baina yake, ni kifutio cha madhambi yaliyopo baina ya Ijumaa iliyopita na Ijumaa hii ambayo tumeidiriki. Siku kama hii ya leo ni kifutio cha madhambi hayo yaliyotangulia katika wiki nzima. Amepokea al-Imamu Muslim katika hadithi ya Abi Huraira pia anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ightasala thumma ata al-jum'a, atakayeoga kisha akaenda katika musalla wa Ijumaa, kisha akaenda kusali Ijumaa, fasalla ma qaddara lahu, akasali kile alichokadiriwa, thumma ansata hatta yafragha min khutbatihi, kwa maana akasali rakaa mbili kwa ajili ya maamkizi msikitini, akasali akakaa ametulia, anasema Mtume, kisha akanyamaza, hatta yufragha min khutbatihi au hatta yafragha min khutbatihi, mpaka khatibu akamaliza katika hutuba yake. Ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra, atasamehewa mtu huyu yale madhambi yaliyopo baina ya Ijumaa hiyo na Ijumaa nyingine. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii akasema, wa fadlu thalathati ayyam, na nyongeza ya siku tatu zitaongezwa katika siku hizo saba zilizopita. Kadhalika ataongezewa siku tatu katika msamaha. Ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akitufunza pia na akituthibitishia juu ya ubora wa siku ya Ijumaa, ni kwamba siku ambayo yanafutwa madhambi yaliyopo baina ya Ijumaa iliyotangulia na Ijumaa hii ambayo tuliyoidiriki. Kadhalika katika hadithi hii ambayo ameipokea al-Imamu Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, zinaongezwa siku tatu katika kupata msamaha kwa sababu tu ya utukufu wa siku ya Ijumaa. Hayo ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayaqulu aidha fima rawahu Muslimun aidha, na anasema pia katika yale aliyoyapokea al-Imamu Muslim katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema as-salawatul khamsu, swala tano, waljum'atu ila aljum'ati, na Ijumaa moja mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani moja mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibatil kaba'ir au majtunibatil kaba'ir. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ramadhani moja mpaka Ramadhani nyingine, ibada hizo zote ni kifutio cha madhambi yaliyopo baina yake, muda wa kuwa yameepukwa madhambi makubwa. Kwa maana ya kwamba hao watakaofutiwa madhambi yao wasiwe ni katika watu walioyaingia madhambi makubwa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, swala tano, kwa maana aliyesali adhuhuri kisha akasali na alasiri, madhambi aliyoyafanya hapa katikati, ikiwa hakuna dhambi kubwa, madhambi yote yale aliyoyafanya yatafutwa kwa sababu ya kukutana vipindi hivi vya swala, hali ya kuwa yeye ni katika waliotekeleza swala hizo.
Kadhalika Ijumaa moja mpaka Ijumaa nyingine, ikiwa aliidiriki Ijumaa iliyotangulia na akaidiriki Ijumaa hii, zote katika hali ya kutekeleza ibada ndani ya siku hizo, atafutiwa mtu huyu madhambi yake muda wa kuwa hakuna dhambi kubwa aliyoingia ndani ya wiki hiyo yote nzima. Hakuna kingine katika maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi ya kutufunza na kutujuza juu ya ubora wa siku hii ya Ijumaa. Hakuna kingine. Mimma yadullu ala fadli hadha al-yawm annahu mukaffiratun lidhunub. Katika mambo yenye kujulisha ubora wa siku hii tuliyokuwa nayo ni kwamba siku hii ni katika vitu vinavyofuta madhambi, ni katika kifutio cha madhambi. Tena madhambi si madhambi tu ya siku moja, bali ni madhambi yaliyofanywa katika wiki nzima. Kwa takwimu ya wiki nzima madhambi uliyoyafanya, endapo kama haujaingia katika madhambi makubwa, kufanya ushirikina, ukaingia katika riba, ukaingia katika zina na mengineyo katika madhambi makubwa, haujayaingia hayo, basi madhambi madogo yote uliyoyafanya katika mwezi, katika wiki hii yote yatafutwa, kwa sababu ibada hizi mbili zimekutana kwa upande wako na hali ya kuwa wewe umezitekeleza ibada hizo, kwa maana ya kwamba kusali salatul jumaa. Ayuha nnasu ibadallah, katika siku hii, siku ya Ijumaa, kuna fadhila nyingi kama tulivyotangulia kutaja, lakini zaidi katika kubwa katika fadhila hizo ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutajia na kutufunza ya kwamba siku hii ya Ijumaa ni sababu ya watu kufutiwa madhambi yao kama wataitekeleza siku hii, watatekeleza ibada ya siku hii kwa ukamilifu wake, kwa kufuata masharti yake, kwa kuzingatia nguzo zake, pasina kupoteza chochote katika yale yanayofungamana na ibada hii. Wallahu tabaraka wa taala a'la wa a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Enyi ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo tumepanga kuzungumza siku hii ya leo, ikiwemo ubora wa siku hii ya Ijumaa, lakini pia sambamba na hilo ni kueleza baadhi ya adabu zinazofungamana na siku hii ya Ijumaa. Ayuha nnasu ibadallah, i'lamu annana fi yaumi aljumaa, tambueni ya kwamba sisi tupo ndani ya siku ya Ijumaa. Fala budda lana min aladab, basi hatuna budi sisi kuchunga adabu zilizotajwa ndani ya siku hii ya Ijumaa, hasa kinapofika kipindi cha kutekeleza ibada yenyewe. Kwa maana tunapokuwa ndani ya ibada hii ya siku hii ya Ijumaa, tunaanzia ibada hii kwa kusikiliza hutuba mbili, kadhalika tunamalizia ibada hii kwa kusali rakaa mbili. Lazima kwetu sisi kuna adabu, lazima kwetu sisi kuna mambo ya nidhamu yaliyotajwa katika sheria ya Uislamu. Ni lazima tujipambe nayo mambo hayo, na kama hatutojipamba na mambo hayo, ni kwamba ibada hii itakuwa inapita kwetu ni kama vile haina faida yoyote kwetu sisi. Fa inna min ahammi hadhihi al-adab, hakika miongoni mwa adabu iliyo na umuhimu zaidi, alladhi sanatakallamu anhu al-yawm, adabu ambayo tutaizungumzia leo. Sanadhkuru fi hadhihi al-maqam wa fi hadhihi al-lahdha adaban wahida mimma yataallaqu bihadha al-yawm. Katika sehemu hii na katika mazungumzo yetu haya tutaitaja adabu moja kwa ajili ya kuchunga muda na siku hii ya leo, lakini tutaendelea kukumbushana kadhalika kuzinduana kuhusiana na hizi adabu ambazo zinazofungamana na siku hii ya Ijumaa. Ayuha nnasu ibadallah, adabu ambayo tunakusudia kuitaja siku hii ya leo, al-insatu, Wa sama'ul khutba, ni kunyamaza kimya na kusikiliza khutba. Ni katika adabu zinazopatikana ndani ya siku ya Ijumaa, kiasi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallama akatueleza namna ya kunyamaza kwetu, akatoa baadhi ya mambo kama mifano ili tuelewe namna ya kunyamaza kwetu kunatakiwa kuwe kwa namna gani. Akayataja baadhi ya mambo Mtume sallallahu alayhi wasallama ili yawe kama ndiyo mfano kutufundisha sisi namna ya kunyamaza kwetu kunatakiwa kuwe vipi katika siku hii ya Ijumaa, hasa tunapokuwa tumeingia katika ibada nzima ya kusikiliza khutba, kadhalika kumalizia na rakaa mbili. Imepokewa na Abu Huraira anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha qulta li sahibika, utakapomwambia mwenzako, utakapomwambia rafiki yako, wal imamu yakhutubu, na hali ya kuwa imamu anakhutubu, yauma aljum'ati, ukamwambia hayo mambo utakayomwambia au hilo utakalomwambia, ukamwambia tena ni siku ya Ijumaa. Maana yake kwamba inawezekana kwamba imamu akawa anakhutubu lakini sio siku ya Ijumaa. Mfano anakhutubu imamu ni siku ya Eid, anakhutubu imamu katika salatul istisqa, baada ya ile sala inayoswaliwa ya kuomba mvua, imamu atasimama, atakuwa anatoa hutuba. Sasa pengine ukawa umesema hayo aliyakuwa imamu anahutubu, lakini sio siku ya Ijumaa. Mtume akaitaja hapa ili ieleweke kwamba ni siku gani, ukayasema maneno hayo. Utakapomwambia rafiki yako na hali ya kuwa imamu anahutubu siku ya Ijumaa, ukamwambia vipi? Ansit, nyamaza, faqad laghauta, utakuwa wewe umefanya mchezo. Yani haya ni mambo ambayo ameyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam ili tuelewe ukubwa wa jambo la kunyamaza siku ya Ijumaa. Akalipigia mfano jambo hili ili uweze kuyaingiza katika mlango huu mambo mengine yaliyobakia. Ikiwa yule anayekataza kelele akamwambia mwenzake nyamaza, usizungumze siku hii ya Ijumaa, na hali ya kuwa khatibu anazungumza pale, akamwambia mwenzake nyamaza, yule aliyefanya jambo jema kama hili la kuwanyamazisha wengine waliokuwa wakizungumza, yeye anaambiwa ya kwamba amefanya mchezo. Na katika riwaya imekuja waman lagha fala jum'ata lahu, na yule atakayefanya mchezo siku ya Ijumaa basi hana thawabu za siku hiyo ya Ijumaa. Miongoni mwa thawabu unazozikosa ni kufutiwa madhambi yaliyopita wiki nzima, kwa sababu ni miongoni mwa kazi ya siku hii ya Ijumaa, ni kifutio cha madhambi ya wiki nzima. Kwa unakosa fadhila hizo kwa sababu ya neno lako moja lenye herufi zisizozidi 10, ukamwambia nyamaza. Mwenzako uliyemwambia nyamaza akanyamaza, na hali ya kuwa yeye alikuwa anazungumza mambo mengine kabisa. Kama alivyokosa yeye fadhila za Ijumaa, umezikosa wewe uliyemwambia mwenzako nyamaza siku hii ya Ijumaa. Haya maneno ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuonesha ukubwa wa jambo, namna linavyotakiwa kuwa katika upande wa kusikiliza yale yanayosemwa katika siku ya Ijumaa. Na katika riwaya zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na yeyote atakayechezea alhasa, akachezea changarawe, kwa sababu katika msikiti wake kulikuwa kuna changarawe, hakuna mabusati na mfano wake. Atakayechezea alhasa, akachukua kijijiwe kijichangarawe akawa anakizungurusha wakati imamu anahutubu, anasema huyo pia atakuwa amefanya mchezo. Sasa sikuambii watu katika hutuba hizi za siku hizi, katika zama zetu hizi, zama za teknolojia, wakati mwingine pengine mtu akatamani hata kupokea simu wakati khatibu anahutubu, akaona kwamba ni jambo la kawaida. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hizi anasema, atakayeshika changarawe amefanya mzaha, atakuwa amecheza mtu huyo. Atakayemwambia mwenzake nyamaza, atakuwa amecheza mtu huyo, na amezikosa fadhila za Ijumaa ambazo alitakiwa azipate ndani ya dakika kadhaa zisizozidi dakika 60.
Lakini amezikosa. Miongoni mwa fadhila hizo ni kusamehewa madhambi hayo. Amekosa fadhila hizo kwa sababu ya jambo ambalo alilokuwa akilifanya, pengine kwa sababu ya hali ya ujinga na kwa sababu ya kuhisi kwamba hili nikifanya ni jambo la kheri, kumbe ndiyo anaharibu. Badala yake anajiharibia fadhila ya siku hiyo ya Ijumaa. Kwa kumalizia, imekuja hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana yawm aljum'a, itakapokuwa siku ya Ijumaa, kana ala kulli babin min abwabi almasjid malaika, kutakuwa katika kila mlango katika milango ya msikiti, au kunakuwa katika kila mlango katika milango ya msikiti kunakuwa na malaika. Yaktubuna al-awwala fal-awwala, wanamuandika wa mwanzo kisha na anayefuatia, kisha na anayefuatia, kwa idadi ya watu wao watakaoingia katika msikiti huo. Wanamuandika wa mwanzo kuingia msikitini, kisha na anayefuatia, kisha na anayefuatia. Malaika hawa wanakuwa wamesimama katika milango ya msikiti. Kisha anasema fa idha jalasa al-imamu, anapokaa imamu, tawau as-suhfa, anapokaa imamu, kwa maana ya kwamba baada ya imamu anapoingia msikitini akatoa salamu akakaa chini, na wao wanafunika madaftari yao wanakaa chini, yastami'una dhikra, wanakuja wanakaa chini wanasikiliza ukumbusho ambao amekuja nao imamu, kwa maana ya khatibu. Wa mithlu almuhajjiri kamithli alladhi yuhdi albadana, mfano wa yule ambaye aliyewahi, mfano wa yule ambaye aliyewahi ni mfano wa mtu ambaye aliyetoa zawadi ngamia wake akamtoa zawadi. Thumma kalladhi yahdi albaqara baqaratan, kisha yule anayefuatia wa pili au wale wanaokuja katika taimu ya pili ni mfano wale ambao waliotoa zawadi ng'ombe. Kisha yule anayefuatia katika kundi la tatu ni mfano wa wale waliotoa zawadi kondoo. Thumma kalladhi yuhdi dajaja, kisha anafuatia yule ambaye ni kama yule aliyetoa zawadi ya akatoa zawadi ya kuku koo. Thumma kalladhi yahdi albayda, kisha anafuatia wa mwisho kuingia au wale watu wa mwisho taimu ya mwisho kuingia wanakuwa ni kama vile watu ambao waliotoa zawadi yai la kuku. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini makusudio ya kuitaja hadithi hii ni kipengele katika hadithi Mtume aliposema anapokuja imamu siku ya Ijumaa akatoa salamu akakaa, ishara ya kwamba itasikilizwa adhana. Baada ya hapo imamu ataendelea. Malaika waliopo katika milango ya msikiti wanafunika daftari zao, wanakuja wanakaa chini kusikiliza ukumbusho. Ikiwa hawa malaika waliokuwa wakifanya kazi kubwa kama hii ya kuwaorodhesha watu waliohudhuria msikitini wanaona kwamba haiwezekani imamu anazungumza na sisi tukiendelea na kazi hii ya uandishi. Kwanza kabisa kuna kukosa hapa watu waliokuja baada ya imamu kuingia kukosa kuhudhurishwa majina yao, kwa maana ya kwamba katika watu watakaohudhurishwa walikuwepo siku ya Ijumaa hii, wao watakuwa hawapo kwa sababu wale malaika wamefunika daftari zao na kwenda kukaa kusikiliza maneno yanayosemwa na khatibu. Ikiwa malaika wanakaa chini kusikiliza kwa umakini, itakuwaje sisi tuanze kuzungumza mambo yetu binafsi na mambo yetu mengine? Pengine watu wakazungumza katika hali ya kusalimiana, vipi habari za nyumbani huko, habari za huko shambani kunasemaje? Akazungumza mambo kando kabisa ambayo hayaambatani hata na lile jukumu la siku ile ya Ijumaa. Akazungumza mambo ya nje. Sasa malaika wao wanajua fadhila ya khatibu anapozungumza, wanafunika daftari zao na kuja kumsikiliza khatibu. Itakuwaje sisi ambao hatuna ule ubora waliokuwa nao malaika? Kwa sababu malaika wangeweza tu kuendelea na kazi ile ile, kwa sababu Allah amewasifu ndani ya Qur'an, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawajamuasi Allah katika yale aliyowaamrisha na wanayafanya yale ambayo walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana malaika hawana sifa ya maasiya. Lau kama wangeendelea ingekuwa hiyo ni katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaagiza. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yanajulisha hapa, kwanza kabisa anaposimama khatib na wao pia wakae wasikilize.
Pamoja na kwamba wamesifiwa kwamba ni watu ambao hawana dhambi, wamesifiwa kwamba ni viumbe ambao hawana dhambi, hawana maasiya, lakini wakae wasikilize anachokisema khatibu, na baada ya hapo wanaondoka zao. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzinduke kunako na mambo haya tuliyoyataja, na zipo adabu nyingi, lakini tumeona tutaje miongoni mwa adabu hizo adabu dakhilia, adabu ambazo zinazofungamana na ndani ya msikiti. Kadhalika kuna adabu alkharijia, adabu zinazoanzia nje ya msikiti, na zenyewe biidhnihi almaula subhanahu wa ta'ala tutakuja kuzizungumzia kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa aqimis salah.